Basi kama uko sawa, basi jambo la kumshukuru Mungu
Amina
kwa sababu ametupa uzima na tunaendelea kuishi.
kabisa.
Sasa iko hivi, anasema hivi bwana, ili shairi la muda mrefu kidogo, sitaimba lote, lakini nitakuimbia tu kidogo ili kufikisha ujumbe kwa watu ambao pia wanatufuatilia na kutusikiliza.
Ndiyo, ndiyo, asante.
Lengo letu kubwa kutoa taarifa na maarifa ili watu waepuke kuishi maisha ya michongo michongo, tuishi maisha halisi.
Amina na maarifa.
Huyu anasema karudi baba mmoja toka safari ya mbali,
Amina. Ndiyo,
kavimba yote mapaja na kutetemeka mwili.
ndiyo,
Watoto wake wakaja ili kumtaka hali.
kahali.
Watoto wake yani yeye amerudi, alikuwa sasa sijui alikuwaga wapi huko alikokuwa huyu mzee wa watu.
Ndiyo, ndiyo.
Maana hili shairi hajatuambia alikuwa wapi, yani alikuwa amesafiri, alikuwa ameenda kutafuta, kupambana, au alikuwa wapi, au alipotea kwa kipindi fulani hivi. Unajua maisha haya yana mambo mengi
Yana mambo mengi kama walivyopotea wana wa Israeli, wametawanyika kwa sehemu tofauti tofauti, na ndio watarudi hao kutoka safari ya mbali.
duniani, wengine wamebaki duniani, wengine wakarudi. Sasa wamerudi, wamekuta mali hakuna,
Tuendelee Mwandagasya.
Wakachanganyikiwa. Basi anasema karudi baba mmoja toka safari ya mbali, kavimba yote mapaja na kutetemeka mwili. Watoto wake wakaja ili kumtaka hali, wakataka na kauli iwafae maishani.
Ndiyo,
Maana yake ni kwamba huyu mzee alikuwa yuko hoi. Sasa anasema akatamka mgonjwa, ninaumwa kweli kweli.
ndiyo,
Hata kama nikichinjwa haitoki homa kali. Hata kama nikichanjwa.
nikichanjwa
Baada ya watoto sasa wasema wakataka na kauli wafai maishani. Sasa mgonjwa akatamka maneno yenye akili. Sasa hapo anasema akatamka mgonjwa, ninaumwa kweli kweli, hata kama nikichanjwa haitoki homa kali.
Ndiyo,
Roho naona ya chinwa, kifo kimenikabili. Semeni niseme nini?
ndiyo.
Semeni niseme nini kiwafai maishani. Unajua nani Saidi Mohamed Omari,
Naam,
nikikupigiaga simu hivi huwa tunaongeaga kama vile tunawatania.
ni kweli.
Lakini tunakuwa tupo katika uwepo fulani ambao lengo kubwa ni ujumbe upo kati yetu mimi na wewe, ili kuufikisha kwa waja.
Amina.
Hizi ni hima za Mwenyezi Mungu wanaita wanajadi. Sasa anasema, anaendelea.
Ndiyo,
Akatamkwa mgonjwa, naumwa kweli kweli, hata kama nikichanjwa haitoki homa kali. Roho naona ya chinwa, kifo kimenikabili.
homa kali
Semeni niseme nini kiwafae maishani.
maishani.
Yakawatoka kinywani maneno yenye akili. Baba yetu wa thamani, sisi tunataka mali. Ulize tunatamani mali yetu ya halali.
Yes. Naam, ngoja naomba uirudie hapo.
Sema iko wapi mali? Anasema yakawatoka kinywani maneno yenye akili.
Maneno yenye akili
Watoto hao, maana amewaambia semeni, amewaambia semeni niseme nini?
ndiyo yakawatoka kinywani, maneno yenye akili.
Sasa yakawatoka kinywani maneno yenye akili. Baba yetu wa thamani, sisi tunataka mali. Ulize tunautamani mali yetu ya halali. Sema iko wapi mali?
Ulisi tunautamani mali yetu.
Ulize tunautamani mali yetu ya halali.
Ndiyo,
Sema iko wapi mali itufai maishani?
akawaambia.
Wanamuuliza sasa baba yao sasa.
Ndiyo,
Sema iko wapi mali itufai maishani? Hawa watoto walikuwa wanataka mali nadhani.
ndiyo, wanamuuliza baba.
Yaani wanagombania mali kwa baba yao. Yaani sasa naona hapa kuna elimu kidogo. Baba aliyekufani. Baba aliyekufani. Sasa mshairi anatupa taarifa sisi tunaosoma.
Ndiyo.
Baba aliyekufani akajibu lile swali,
Ehe.
ninakufa masikini baba yenu sina hali. Neno moja lisiteni kama
Cha kulisi hicho
umeona?
kwamba mimi ninakufa, lakini kama cha kulisi kutoka kwangu hakipo.
Maana anawaambia baba yani anawaambia kwamba baba aliyekufani akajibu lile swali, ninakufa masikini baba yenu sina hali.
Yani maana yake kwamba ehe,
Neno moja lishikeni kama mnataka mali. Kama mnataka mali mtayapata shambani.
Asante.
Mtayataka.
Asante sana.
Manake huenda watoto walikuwa wanataka labda si awape nini labda yani. Lakini watoto hawakuishia pale. Unasikia Saidi Mohamed Omari.
Nasikia Mwandagasya.
Baada ya kuambia kama mnataka mali, kwanza amewaambia naumwa kweli kweli, baba yenu sina hali. Neno moja lishikeni, neno moja lishikeni. Kama mnataka mali mtayapata shambani.
Ndio, shambani.
Watoto hawakuridhika na ile kauli. Wakazidi kumchimba baba mwenye homa kali.
Ndiyo.
Saidi Mohamed Omari, vuta picha, umelala kitandani huko hoi. Huko hoi. Unamsubiri tu Mola wako aje akuchukue. Watoto wanakuchimba.
Alafu
Wanasema wakazidi kumchimba baba mwenye homa kali. Maana baba ana homa kali, wao wanazidi kumchimba. Baba yetu watufumba. Baba yetu watufumba. Hatujui fumbo hili. Akili zetu nyembamba. Hazijajua methali. Kama tunataka mali tutapataje shambani? Yaani akili zetu nyembamba.
Ndio. Ndio, wewe ukiwaambia tu mali kwa shambani, tukienda tunaenda kuokota nini? Madini, tunaenda kuyaokota, tunayakuta juu.
Tunaokota shambani kivipi? Akili zetu nyembamba. Kama tunataka mali tunapataje shambani? Sasa mzee anarudi tena, ndugu yangu Saidi Mohamed Omari. Unanipata Saidi?
Ninakupata vizuri sana.
Anawaambia kwanza shirikianeni. Nawapa hiyo kauli. Fanyeni kazi shirikianeni.
Kwanza umoja
Nawapa hiyo kauli. Fanyeni kazi shambani, mwisho mtapata mali. Haya sasa buriani kifo kimeniwasili. Kama mnataka mali mtapata shambani.
shambani.
Sasa kwa kumalizia Saidi,
Naam.
anakwambia alipokwisha kutaja fumbo hili la akili,
Ndio.
mauti nayo yakaja, roho ikaacha mwili. Roho ikaacha nini?
Mwili
Roho ikaacha mwili. Anasema roho ikaacha mwili na watoto kwa umoja wakakumbuka kauli, kama mnataka mali mtapata shambani.
shambani.
Sasa watoto wamewachia mzigo na wanasema fumbo, wakatafakari. Watoto wale wawili wakataka na shauri. Baada ya siku mbili wote wakawa tayari polinene kulikabili, kama mnataka mali mtayapata shambani.
Mwandagasya. Asante sana. Unajua? Sijui kama ndio hivyo. Nimewahi kuisikia hiyo, nimewahi kuisoma, nimewahi kuipitia lakini sikuijua. Lakini Mungu leo sikufikiria. Leo ndo siku ambaye nimeweza kuelewa kitu hicho. Yaani leo wewe kwa ulivyonisomea hilo shairi nimepata kuvuta picha kubwa sana na nimepata jibu kubwa sana. Mwenyezi Mungu atujalie. Yaani natakiwa tu kwanza nifurahi mwenyewe kwanza.
Ndio.
Alafu pia niseme asante sana Mungu. Kweli Mwenyezi Mungu anaweza kupitisha ujumbe wake kwa njia yoyote, kwa namna yoyote.
Ndio.
Hakika yalikotoka na aliyoyatoa Mwenyezi Mungu amjalie mpaka sisi tunaweza kuyapata na kuyarejea na kuyaelewa pia na kufahamishana.
Amina. Amina.
Nikwambie kitu hapo hapo kabla hujaendelea. Sijafuatilia habari kama nilivyokuambia, licha ya kuwa shamba, ila pia mazingira ya kiuchumi yananibana sana, sina mazingira mazuri. Allah atanijalia, lakini kwa sasa hivi niko hivyo, sijawahi kufuatilia chochote.
Amina.
Lakini jana nilijaribu kuona kichwa cha habari kidogo, hayo niache, hakuna nilichopata. Ina maana wewe ndio mfumbuzi wangu kwa sasa hivi, utanitatulia kiu yangu kubwa. Lakini pia kutokana na hayo huo ushairi au niseme hayo mashairi, pia mimi nikukumbushe wewe, sisi ni ndugu moja, sisi ni asili moja, sote tumeumbwa kwa udongo, sote tutarudi kwa udongo.
So, kuonana na sisi aliyotengeneza udongo, aliyoitengeneza dunia, kwamba mifugo kaeni munisikilize mimi mwetuwe, mimi ambaye mumefanya nini. Sasa tafsiri ya kawaida kupitia shairi hilo, mimi na wewe kwanza tumepata uhusia mkubwa mchache na mwingi mzito. Nitaongelea michache kwa katika dunia sasa hivi. Dunia kama ulivyosema, dunia Mwandagasya hii ninairejea tena, hakuna umma umetembelea, yani hakuna wakati dunia ina hali ngumu kama sasa hivi kuliko enzi ya Nabii Isa alayhi salam. Nikisema hivyo namaanisha Yesu. Hakuna ina wakati mgumu kwa wakati huu kuliko wa Nabii Nuhu alayhi salam. Dunia haijapitia wakati mgumu na mzito umepitia Musa wakati wa Bani Israeli muda wa Firaun. Hajapitia tena dunia, kwa sababu nakwambia hivyo kwa maana moja tu, na ndio maana katika maandiko nimekuta sehemu Allah, yani Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetuumba sisi, wakati anatuambia hayo yote kwamba nimeombeni, punguzeni ya kiburi, muniogope mimi, muniabudu mimi, mke kwa upendo, mshirikiane, mshindane kufanya mazuri yanayonipendeza mimi mpaka siku ya mwisho. Sasa umma zingine zilifutwa, kaleta umma wa Muhammad, umma wa Muhammad ulikuwepo sasa hivi kawaida katika maandiko. Hakuna umma unaendelea, na Mwenyezi Mungu kwenye maandiko ameuliza siwezi kuwafuta. Jibu anaweza kutufuta na lakini alisema pia alisisitiza tena kwamba kiama tokea kitatokea, na hata Yesu alisema baki jiwe jiwe hakutakuwa mwisho. Tafsiri ya